Mastaa wa Bongo Flava Tanzania wamekuwa na utaratibu mzuri sana ambao sasa hivi umekuwa ni kama kitu fulani hivi cha kuigwa, kwa sababu way back before hatukuwahi ku experience matukio kama haya yakifanywa na baadhi ya wasanii wetu kutoka nyumbani Tanzania, na ni matukio fulani ambayo yamekuwa yakiwatoa wasanii kwenda kutembelea familia za wapendwa wao ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, umeona eh? Na tuliona pia kwa msanii Harmonize ambaye alikuwa karibu sana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo Harmonize alikwenda kusalimia familia, lakini pia alitembelea pia kaburi la hayati Magufuli. Na si yeye peke yake, kuna wasanii wengine wengi sana pia na waandaaji wa muziki kutoka Tanzania ambao waliwahi kutembelea pia familia za watu ambao waliwahi kutangulia mbele za haki. Kwa mfano, tuko na experience ya mwandaaji wa muziki kutoka Tanzania ambaye wengi tunamfahamu kama P-Funk Majani pamoja na crew yake waliwahi kwenda kutembelea kwenye kaburi la Albert Mongwea, lakini pia waliwahi kutembelea familia na matukio kadhaa yalitokea na vitu vikawa vimeenda vile ambavyo vilipangwa, umeona eh? Sasa haya ni matukio ambayo pengine yanawafanya wasanii wa Tanzania kuonekana wanajali, lakini pia wanathamini michango ya baadhi ya watu ambao walipita kwenye karia ya muziki kutoka Tanzania, umeona bwana. Sasa tukio kama hili pia limefanywa na rapa kutoka Tanzania ambaye anasemekana huenda ndio akawa rapa mfupi kuliko marapa wote kutoka ardhi ya Bongo Tanzania. Hapa namzungumzia Stamina. Huyu jamaa amekwenda kutembelea kaburi la msanii ambaye alikuwa na rap pia kutoka Bongo, anaitwa God Zilla, ambaye tunafahamu kwamba alishatangulia mbele za haki, na Stamina alikwenda kwenye familia, lakini pia alifika sehemu ambapo alihifadhiwa ama mwili ulihifadhiwa wa King Zilla. Sasa tukio hili ama matendo haya ambayo wasanii wamekuwa wakitoka kwenda kusalimia ama kwenda kuona kitu ambacho kinaendelea kwenye familia za baadhi ya watu ambao wamewahi kupita kwenye maisha yao, pia una nini cha kuzungumza kuhusiana na matukio kama haya? Pengine unatamani msanii gani mwingine ambaye unaweza ukamuona ameenda sehemu halafu akapita sehemu ambapo pengine aliwahi kuzikwa msanii mkubwa na vitu vingine kama hivyo. Na kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea pengine Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walivyokuwa Marekani, pengine wangepita hata kwenye kaburi la jamaa ambaye alikuwa na asili ya Kiafrika ambaye aliuawa pale Minneapolis Marekani, ambaye wengi tulikuwa tunamfahamu kama George Floyd. Umeona, ni vitu ambavyo vinatengeneza hali fulani hivi kwenye kizazi ambacho kinachipukia kwenye mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul, na kusubiri kwenye comment.